Hey, sister. Sister. Ah. Tushafika tayari Sinza.
Tumefika?
Eh. Kwa nini umesema kuleta Sinza au?
Wewe kaka, unaleta masiala au? Kutoka Tabata hadi Sinza dakika 2 tumefika.
Ulitakaje? Si umelala wewe hapa. Umelala chuma inatembea.
Hii gari inatembea inapaa.
Hii jet.
Eh?
Eh. Yaani wanawake wanaga afadhali. Tukiwachelewesha wanalalamika. Umewahi pia wanalalamika. Eh? Sasa balaa, wewe hujaipanda jet.
Kama kweli Mungu ni mkubwa, hivi nashirikanaje Mungu kumfanya Lameck awe kwenye mfumo? Mimi kipato changu kidogo, hali yangu ngumu. Mama, ninahangaika na wewe kiasi kwamba mpaka nashindwa nini nifanye. Mama, mimi kipato changu ni kidogo sana. Kipato changu mimi hakikizi mahitaji. Kwa nini Lameck afanye hivi?
Mimi najua sawa mwanangu, najua kabisa kipato chako ni kidogo, lakini kwa hali niliyofikia sasa mimi naona kabisa nakufa.
Mama, mimi nimekukataza masuala ya kusema unakufa mama.
Hapana, mimi kila siku natumia dozi nusu, sijawahi kumaliza dozi, lakini na mtoto ambaye anaweza kunisaidia.
Lakini mama, si nimekukataza hiyo kauli ya kwamba wewe mama kuumwa sio kufa. Yaani hilo swala ulifahamu, kuumwa sio kufa mamangu. Wewe tulio usijipe mapresha. Kila kitu kitaenda sawa. Sasa
Mimi naona nakufa tu. Lameki utafikiri mimi sikumzaa mimi? Ana pesa anashindwa kunisaidia mimi mamake. Kweli napata uchungu, lakini basi sababu ni mtoto wangu.
mama, usizungumze masuala hayo, usizungumze masuala hayo. Mimi nipo kwa sababu wewe na ndio maana sijawahi kukutenga.
Napata uchungu mimi hata
Mama wewe haufi, alafu kuhusiana na dozi nusu mimi sinapambana mama, kila siku unaniona napambana mwanao, au nione kama mimi napambana? Unanitia unyonge sasa kwa sababu mimi naumiza kichwa kwa sababu yako wewe. Lakini wewe eti unasema unakufa. Unakufaje sasa unapoona?
yaani mimi utafikiri Lameki sikumzaa mimi jamani. Lakini basi. Basi.
Mama, wewe kufa haufi. Mimi napambana. Na mimi Lameck nitazungumza naye atanielewa tu. Mimi nafikiri tu kuna upepo hapa katikati unapita. Wewe mama usijali.
Lakini mwanangu, unaona kabisa hali ambayo nimefikia. Unaiona kabisa mimi sio mtu wa kupona. Yaani Lameki huyu mimi basi sina cha kuongea sana.
Hayo ndio maisha mapya ambayo umeyachagua, au ndio maisha ya kileo, au ndio maisha ya kisasa wanaishi watu ambao wenyewe. Unataka kuniambia wenye pesa wote wanaishi kama wewe? Lameck, mama anaumwa siku zote hizo. Napambana naumiza kichwa na nafahamu mimi maisha yangu ni ya kawaida sana. Unafahamu wewe, sio kama ufahamu. Maisha gani umetengeneza mapya ambayo unanifanya mpaka mimi naishi kama nina mzigo ndani? Wakati huu ni mama ambaye mimi naweka tuzaa.
Kwani shida ni nini?
Shida ipo mzee, wewe shida na wewe unataka kuniambia huoni shida mzee? Kwa hiyo unatengeneza mazingira kwamba hamna shida, si ndio? Unatengeneza mazingira hamna shida, si ndio?
Mimi kujua mama anaumwa najua, lakini kwamba mimi ni Mungu sasa, kwamba nawasiliana na Mungu aiyapone? Mimi ni Mungu au wewe hii gari inakuchanganya? Hii kigari kidogo tu kinakuchanganya?
Labda unakosa 5,000, 10,000, 2,000 ya kusupport mimi nimsaidie, unakosa wewe?
Hii gari wewe usione kama inakuchanganya inavyotembea hivi. Hii gari inatumia mafuta. Ushai kwenda sheli? Yaani kiuhalisia kabisa ushai kufika sheli? Ungefika sheli ungeona ninachokiongea mimi ni kitu gani. Mafuta kila siku yanapanda bei. Hii gari service. Kazi nyingine unazofanya naweza kupata shilingi 40,000, 40,000 hiyo hiyo unafanya service na mafuta unakuta inazidi mpaka kwenye 50,000. Sasa hiyo pesa natoa wapi? Kuna.
Kwa hiyo Lameck, unataka kuniambia kwamba wewe unakosa hata shilingi 500, 5,000, 2,000, buku jero ya hata kunipiga company mimi nijue mama namsaidiaje? Umiliki gari ushindwe kuwa na shilingi 5,000 ndani? Rafiki yangu unashindwa ku
Sina. Wewe si mwanaume. Wewe sio mwanaume.
Oh, mimi ni mwanaume.
Si ni mwanaume una ndevu? Sina kuuliza, si ni mwanaume?
Mimi ni mwanaume.
Na mimi si ni mwanaume? Sasa kwa nini unaona mimi nina pesa afu wewe una pesa? Basi wewe mtibie mama. Si mtibie mama. Si wote tuna wanaume, wote ni wanaume. Wote tuna ndevu. Wote tuna suruali. Mtibie mama. Mimi sina hela.
Lameck.
Sina pesa.
Lameck hata 5,000 tu, 5,000 tu.
Sina pesa. Elewa hivi. Sina hela. Napenda sana kumsaidia mama lakini sina pesa. Kama unayo msaidie kwa sababu wote ni watoto wako.
Lameki, nashukuru sana. Endelea na maisha yako. Lakini mimi na mzazi naumia, naumia. Asante sana.
Yaani mama, muda mwingine mimi mnanionea tu. Yaani muda mwingine natamani niwe kama wewe hapo unavyoumwa. Yaani afadhali niumwe nife pa. Nijue nimekufa kuliko maisha ambayo naishi mimi.
Kelele. Nakwambia kelele, mimi nauma. Haya maisha tunaishi tunajua sisi. Yaani unapaswa hata kunisaidia mimi. Unajua ni uchungu gani naupata mimi?
Mimi mwenyewe uchungu naopata mimi hamuujui. Inanitesa sana hii gari. Inanitesa sana. Sina pesa mimi.
Lameck, sikiliza.
Sina pesa.
Lameck.
Nimekuzaa mwenyewe lakini unachonifanyia nashukuru Mungu.
Mama, natamani kutibia lakini mimi sina pesa. Sina hela mimi.
Lameck! Lameck! Lameck!
Kibarua kishakuwa kigumu. Yaani kishakuwa kigumu kabisa. Yaani mimi siriziki kabisa na maisha yangu. Yaani nimefikia hatua mimi nayachukia sana maisha yangu. Yaani hata nikiyaona hivi basi tu, kwa sababu ni maisha na mimi ni binadamu tunaona macho kwa macho. Lakini nayachukia sana. Nayachukia kiasi kwamba natamani hata sijui nijifiche wapi. Kwa sababu yani mimi ndoto zangu zilikuwa ni kuwa mtu mkubwa, ni mtu kuwa tajiri, kuwa big billionaire. Lakini hamna, naisha tu kunyanyasika tu, kuhangaika hangaika tu. Hicho kitu mimi kinasababisha maisha yangu niyachukie sana. Sana. Yaani hata vya 50 50 vya 20 ninavyovipata hivyo hivyo, muda mwingine nikienda kwa muhindi na beti, nikijua nitapiga mshindo, lakini muhindi mwenyewe anakula fyu. Najichanga changa, mkeka unachanika. Yaani mimi ni bwana mganga, mimi nisaidie bwana.
Lameki, si unaitwa Lameki wewe? Lameki, hilo kwako ni gumu sana, ni vigumu sana wewe kufanikiwa. Umenielewa?
Ndio maana mimi nimekuja hapa mganga unisaidie. Ndio maana kweli sipati hata shilingi hata 100 100. Yaani mimi ni mtu wa kupata 100 100 kama muuza karanga, mimi sio ndoto zangu hizo. Ndio maana nimekuja unisaidie.
Lameki, Lameki, Nimekueleza wewe ni vigumu kufanikiwa, ila kulingana Mungu amekuonyesha au malaika wa heri wamekuonyesha kuja hapa kwa Mkude mwana kutoka katika mizimu ya Koleo. Nitakusaidia kulingana na nguvu nilizokuwa nazo mimi, nitakusaidia, ila itabidi nikupe masharti, utayaweza?
Mimi mganga, ili mradi tu na shida ya kuwa rich, tajiri, tajiri mkubwa hapa nchini niheshimike. Masharti sio tatizo. Yaani mimi nipo tayari kufanya chochote. Chochote mimi nafanya. Nishachoka na maisha.
Upo tayari kufanya lolote? Mana mandawa kizi ndawalokado manabeka waleto wabenya mbelabo Lameki, upo tayari kufanya lolote eh? Upo tayari kufanya lolote eh? Sikia, nitakuagiza, nitakutuma, itabidi uende pale Kinyerezi, kuna makaburi pembezoni mwa barabara.
Ah, makaburi tena?
Umenielewa? Yeah.
Yaani katika vitu ambavyo mimi navichukia mganga ni makaburi. Makaburi na nyoka. Yaani hivyo vitu mganga usiviseme. Nipe masharti mengine.
Nilikwambia kufanikiwa ni kugumu, utayaweza masharti umesema unayaweza. Kwa nini sasa ndio unaanza kubishana?
Ah, basi mganga Tawile, mimi nipo tayari tu, hamna shida.
Nitakupa dawa, usiogope. Umenielewa?
Ah, kama utanipa dawa hapo labda kidogo.
Umenielewa? Usiogope. Ila sasa ukifika huko makaburini utafufua kaburi moja, atatoka msichana.
Ah? Yaani nafufua kama Yesu Mnazareti, mtenda miujiza.
Acha ujinga wako wewe. Mungu huwa habebiwi. Umenielewa? Acha kuchezea Mungu. Mimi mwenyewe nafanya kazi zangu kwa kumwamini Mungu, sifanyi kazi zangu kwa kutegemea nguvu zangu.
Sasa mganga anamfufua.
Umenielewa?
Sasa mimi nitafufua.
Umenielewa?
Sasa mimi nitamfufuaje ikiwa aliyefanya miujiza kufufua ni Yesu tu? Mimi hiyo miujiza nitaitoa wapi ya kufufua mtu mimi? Tena aliyekufa.
Umesikia? Nitakupa dawa ya kukuongezea nguvu. Sasa basi, ukikuta umefufua maiti inapiga kelele, achana nayo, ila kama maiti imetulia, rudi nayo nyumbani.
Tena nyumbani.
Umenielewa? Yeah.
Maiti, mtu amekufa arudi nyumbani.
Usiogope,
Ah, mganga una roho ngumu wewe, muda mwingine mganga una roho ngumu. Ah.
usiogope, nitakupa dawa, usiogope.
Masharti magumu sana hayo.
Ukifika nyumbani, ikifika siku ya pili, huyo binti atanyanyuka na kuweza kukupa masharti ya kufanikiwa. Umenielewa? Ila usiogope.
Nimekuelewa. Sawa mganga.
Tumeelewana?
Nimekuelewa kabisa.
Kama utaweza hapa utafanikiwa.
Samimi! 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 Samimi!
Mimi sileta mzigo hapa jana usiku nimeuweka hapa jamani. Ah! Mimi nishakosea masharti tayari. Sasa jamani, mbona mimi kila kitu nimefanya kiko vizuri tu? Au kuna kitu mganga aliongea mimi sijakisikia? Ah! Wamekuja.
Moja, hauruhusiwi kusaidia ndugu yako aina yoyote. Mbili, iwapo utaomba kusaidia ndugu, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kutegemea. Nitakupa adhabu kali kabla ya kukuua, nitakutesa sana. Tatu, umefanikiwa. Chochote unachokitaka utakipata kwa wakati. Hauruhusiwi kusema masharti yoyote yale.
Hauruhusiwi kukosea masharti.
Lameki.
Ah, Nuru.
Mambo.
Safi vipi?
Shwari mzima lakini.
Ah, mzima niambie.
Shwari.
Niambie Nuru.
Shwari, nilipoliona gari lako yani nikashukuru. Kwa maana ninakutafuta, yani nina shida na wewe Lameki. Yani, hey.
Haya, mimi nipo nakusikiliza.
Mimi shida yangu hata sio kubwa sana. Shida yangu 10,000 tu, kama unayo naomba unisaidie Lameki.
Ah, 10,000 tu.
10,000 tu ndugu yangu.
Ah, sawa, hamna shida.
Asante sana Lameki. Mungu akubariki.
Usijali, kuwa na amani.
Haya.
Ah, sawa.
Asante.
Ah, hamna shida.
Mama. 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 Mama, unajisikiaje? Ah ah. Usiseme hivyo mama. Usiseme hivyo mama. Mama. Mama, angalia. Mama. Lameki. Mama, mama. Mama waju. Mama Munira. Mama. Mama. Lameki wewe. Hey, Lameki, Lameki. Lameki mama anakufa hata wewe. Lameki mama anakufa hata huko, mama anakufa, anakufa mama.
Nakuja hapa sasa hivi. Muda huu nakuja hapa.
Lameki. Mama, mama, mama angalia. Mama Munira, msaada! Msaada, mimi mama yangu anakufa mimi. Ah, Lameki, Lameki, Lameki. Lameki. Lameki.
Vipi? Tulia kwanza vipi sasa?
Mama uone.
Subiri. Mimi aje? Subiri. Tuliza wewe basi. Subiri tumsaidie mama, tumpeleke hospitalini. Unaona maana gani?
Twende.
Ah, twende. Ah, tulia sasa kwanza.
Sawa.
Tumbebe, tumpeleke kwenye gari.
Ah, fresh. Twende.
Kaa kule.
Wapi? Huko.
Eh. Shike basi.
Ah, sawa.
Sasa wewe ndio unaumwa? Wewe ndio unaumwa.
Twende.
Wewe ndio unaumwa. Fungua mlango.
Twende basi mwanangu.
Twende basi mwanangu, changamka.
Twende tu basi.
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Oya. Watu zetu basi.
Twende tu basi.
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Oya. Watu zetu basi.
Oya. Twende tu basi mwanangu wewe.
Nini mwanangu? Ingia basi, ondoke basi. Hai. Oe. Hai. Oya. Twende. Mama pole. Twende.
Katika ulimwengu huu sijaona mpuzi kama wewe. Hata binadamu hawezi kuwa mpuzi kama wewe.
Nilishindwa kuhimili hisia zangu, nikajikuta namuonea huruma.
Huruma? Unamwoneaje huruma binadamu? Tangu lini binadamu akaonewa huruma? Hakati kiapo alikula yeye mwenyewe. Unastahili adhabu kali. Haiwezekani ukamwonea binadamu huruma. Yeye ndo aliamua na alikuwa anataka utajiri tukampa. Kwa sisi tuhangaike tuteseke kwa ajili yake yeye? Kwa sisi tutapataje sadaka? Sasa hii kazi imeshakushinda. Uniachie mimi. Na muda huu naona wanaelekea hospitali. Niachie mwenyewe nitaifanya hii kazi.
Endesha kidogo kidogo mwanangu.
Ai.
Wenzetu.
So mimi.
Nini?
Sijui ndo na data.
Nini mzee, twende huko basi mwanangu. Lameck, twende basi.
Eh? Shaua tayari hapa. Ai.
Mwanangu mbona kama fala mwanangu sasa nakwambia onyesha taratibu taratibu mwanangu, mama anaumwa tena hata uelewi rafiki yangu na wewe. Mbona unakuwa kama fala mwanangu, wewe rafiki yangu wewe tuondoke mwanangu. Wewe kama mjinga mjinga unatokea sana kwa mjinga mjinga unafanya nini?
Jamani.
Tuondoke.
Asi.
Oya.
Sibauza uza. Haya majanga.
Unajisahau kishenzi. Unajisahau kinoma noma.
Ai. Ah. Ah. Mimi nimeisha mimi. Ah.
Vipi mzee, vipi? Toka huko tulipotoka ni unazingua zingua tu rafiki yangu.
Yaani mimi nimechoka mimi jamani, mimi nimechoka. Mimi nimezidi na nyinyi mnatokea tokea tu mnaote mnatokea tokea, mimi nimezidi, mimi nimechoka bwana. Ah.
Lameck, Lameck bro. Unazungumza vitu gani ambavyo havina maana? Mzee, mama atakufa unajua. Ni mama yetu katuzaa unajua. Mpaka tumefika hapa nguko zimetuota unajua ni mama unajua mwanangu. Mwanangu tuondoke basi mzee. Vipi unafanya vikwazo toka huko tulipotokea mzee?
Sasa basi, uchague moja. Kufa wewe au kuwashusha hawa ndugu zako.
Lakini mimi naona mnanionea tu. Kuna vitu vingine ni vigumu. Ina maana wewe si mwanamke wewe, ina maana hujui uchungu wa mama. Mama yangu huyo eti.
Utakosa radhi mwanangu kwa ujinga ujinga, tupeleke hospitali utuache tu basi. Ah.
Sihitaji kujua. Tulikupa masharti na uliyakubali. Tulikwambia usiwasaidie ndugu zako. Wewe umekiuka masharti.
Ah. Ai. Ai ai. Kada. Kada. Ai. Kada eti kada. Hai. Eh? Hey. Nilikuwa sioni eti kada.
Unanifanya nashindwa kufikiri ni kwani wewe ni nani? Uone vipi wakati tumetoka huko tumetoka. Lameck, mama atakufa mama. Mama atakufa, mama hali yake sio sawa sawa, mwenyewe unafahamu. Tupeleke hospitali, tuache hospitali, mimi nitajua nitapambana naje. Tupeleke hospitali tu mzee. Mzee tupeleke hospitali tu, tufikishe pale hospitali tu, tufikishe hospitali, mimi nitajua nitafanyaje mwanangu. Usifanye hivyo. Hospitali tu mzee.
Sasa chagua moja. Kuwashusha hawa, kuwasaidia au kuendelea kuwa kipofu.
Ah, we.
Rafiki yangu wewe unafanya nini? Tuondoke basi, tuondoke. Unaongea ongea kama fala, afu wewe sio fala, yaani kama fala yani.
Sasa sikia ndugu yangu. Mimi nawapenda sana. Sana zaidi ya sana. Na ndio maana mnaona nilikuwa nachukua hatua hii. Ila sasa gari imeharibika.
Eh?
Matairi hayazunguki. Kwa hiyo shukeni.
Tumetoka tumetokaje mpaka sasa hivi unasema matairi hayazunguki? Oya.
Ndio maana nimesimama ghafla.
Pyuko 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 pyuko. Sishuki, mimi sishuki, sishuki, sishuki.
Shukeni, shukeni.
Sishuki. Tupeleke hospitali unajua.
Italipuka sasa gari imeharibika. Unajua acha masiara. Ushuka ujue.
Ah, bwana sio kweli bwana. Tupeleke hospitali, tuache hospitali. Wewe tuache hospitali, mimi nitajua nitafanyaje.
Imeharibika sasa gari. Wewe unijui mimi. Aisee.
Wala meki angalia mama anaumwa unajua, mama anaumwa unajua mwanangu.
Ah, shuka bwana, nishakwambia gari sio kaka bwana. Shuka haya.
Mama anaumwa unajua.
Kiustaarabu shuka. Unavyosema tairi disc zimebana zimejamwa zizunguke baada ya kwenda mbele zinarudi nyuma unielewi.
Ah.
Sasa nasema hivi, wewe hujui uchungu wa hii gari.
Ah.
Hujui, ndio maana unabisha hujui.
Zetu mwanangu, zetu.
Shuka.
Oh, Lameck, sikiliza ujue wewe mama unajua Lameck.
Na mshusha, mshushe.
Sikiliza Lameck, huyo hapo mama anajua.
Mshushe basi.
Mama anajua Lameck. Lameck, sikiliza Lameck, angalia Lameck.
Lameki, oya Lameki, oya Lameki. Oya, oya, oya. Ah, Lameki, da Lameki. Lameki, da. Oya, sikiliza basi Lameki, da. Lameki rafiki yangu, da Lameki. Lameki, Lameki rafiki yangu, Lameki.
Hapa utanielewa nikisema disk hazirotate ndio unanielewa.
Lameki kweli rafiki yangu, Lameki mama.
Safi. Hivyo ndo ninavyotaka. Sasa twende.
Ah, ile una roho ngumu.
Sio kweli mwanangu, sio kweli. Oya, sio. Loji mwanangu, poa, shukuru Mungu, Mungu analipia, Mungu analipia. Loji tu mwanangu, poa na.
Kweli mwanangu, kuzaa sio kupata mwanangu.
Ya.
Nakufa jamani, mwanangu mimi jamani.
Mimi nampeleka wapi sasa wapi mimi?
Vipi mnajaa mnakaa barabarani? Vipi nyinyi? Vipi nyinyi mbona mnatembea katikati ya barabara?
Msaada brother, msaada mgonjwa bro. Mgonjwa tunampeleka hospitali pale.
Mtoto anaumwa?
Eh bro.
Sasa mtoto jamani ameshindwa kumkodia hata bodaboda.
Bro, nauli brother, changamoto. Tusaidie kaka. Bro, changamoto nauli, usafiri.
Hebu muingize ndani haraka. Muingize kwenye gari, muingize kwenye gari. Ngoja wasaidie. Sasa hii mtoto anaumwa ng'ombe baiskeli.
Msaidie kaka, msaidie.
Kwa mnampeleka wapi sasa?
Hospitali kaka, msaidie.
Haya wewe mwekeni sasa hivi. Bebeni. Sasa sikia. Wewe utatufuata taratibu sawa?
Nakuja brother sasa.
Sio hospitali hapo mbele.
Napajua hapo hapo mbele.
Sasa mbona mnamchelewesha hivi?
Usafiri.
Oh, kiongozi. Hey. Vipi? Si umenirequest wewe au?
Ndio nimerequest mimi sasa hivi nikajua network na mtandao huko sawa. Umefika saa ngapi hapa?
Wewe umenirequest, mimi nimepita hapo umesimama na simu hapo. Nimekuja mpaka nimepaki hapa na kushtua. Tatizo bro, mawazo mengi. Maisha ni yale yale, acha mawazo.
Kwa kweli nachanganyikiwa sasa hivi. Kichwa fuse pamoja na fuse zimechomoka tayari.
Kawaida mzee, basi twende tusi lost time.
Umepita hapa?
Hapa hapa.
Umepita hapa? Kweli nachanganyikiwa. Twenzetu.
Uchebe. Anko Uchebe. Tumefika mzee, mbona unalala ovyo?
Tumeshafika.
Hey, nishakuleta tayari hapa Swahili.
Dakika hizi tumefika hapa.
Ah, ni abiria una makelele wewe. Kwa hiyo ulitaka nini? Ulitaka kufika au ulitaka tufanyaje?
Dakika mbili Hizi hizi.
Kiongozi, wewe umeniambia nikulete sehemu. Location wewe unaniambia nimeshakufikisha hii hapa. Kwani shida iko wapi kiongozi?
Unachonishangaza dakika mbili hizi hizi nimefika.
Mimi nimekuheshimu, nimekuwaisha. Nimeona kama ni mtu ambaye una haraka, una shida na usafiri.
Kule ulisema kichwa changu fuse zimechomoka. Hapa tumefika fikaje?
Basi nikurudishe ulikotoka kwa sababu unaona, nipe kwanza langu.
Hapana. Kwa kunipaisha ulikonipaisha na kufika hapa sasa hivi muda huu
Sasa
umenichanganya bwana. Bei gani lako?
10,000, nasoma 10,000 hapa. Hii ni chap chap. Yaani hata hii ni unazijua fast jet.
Umetisha hilo. Nazijua.
Sasa hii fast jet ya chini chini. Yaani chap kwa haraka. Hata siku nyingine ukiwa na shida unahitaji usafiri wa haraka haraka, chukua mawasiliano yangu, ni rahisi sana.
Umenifurahisha, nitakutafuta, nitakurequest siku nyingine.
Haya. Haya bosi, asante.
Hakuna shida mdogo wangu.
Haya. Hela za manyanyaso hizi.
Kada, pole sana.
Asante mjomba.
Ndio ukubwa huo. Kikubwa sasa hivi ni kushukuru tu kwamba Mungu amesaidia na mama anaendelea vizuri. Sawa ndugu yangu. Alafu kingine, huyu Lameki simlaumu sana. Pengine sio yeye. Pengine ile hali ya kubadilika kiuchumi ndiyo inayomzuzua, yani kipato. Unaona? Kwa sababu kwa jinsi ninavyomfahamu mimi Lameki hakuwa hivyo. Hakuwa hivyo kabisa. Unaona bwana? Kwa hiyo hii hali ya kubadilika kiuchumi naona ndiyo hasa inayomzuzua. Na vile vile kitu kingine, dada yangu, usijilaumu sana.
Mjomba.
Wanasema kuzaa sio kupata. Unaweza ukazaa ili kuondoa maradhi tu. Unaona bwana? Kwa hiyo msamehe tu mwanao. Msamehe tu, haya yataisha. Sawa mjomba?
Mjomba, shukrani sana. Mimi nafikiri nimekuelewa sana.
Ndio.
Lakini kuna kipindi najaribu kuifanya akili yangu ikubali, nashindwa kwa sababu sijui Lameki amekutwa na nini. Huyu ni mama, ni mzazi. Nilikuwa huruma kidogo tu basi, kama una saa. Lameki, anko sawa. Mimi nashukuru kwa kumpa mama huduma ya kwanza hii, ana afadhali kidogo, moyo wangu umepoa. Asante sana, asante sana.
Poleni sana.
Asante sana.
Poleni sana. Asante. Lakini nilikuwa nataka niulize, mnakaa hapa hadi lini?
Kwa kuwa unajua kwa sababu sasa hivi dada yangu hali yake sio nzuri, unaona. Kwa hiyo nyie mtaendelea tu kukaa hapa mpaka hapo hali itapokuwa imetengemaa. Si ndio? Si ndio? Si ndio mke wangu?
Sawa.
Naona. Kwa hiyo haina shida. Haina shida. Mpaka hali itapokaa vizuri basi tutajua mambo mengine yanaendaje.
Mama. Mama.
Mwanangu Lameki.
Tulia mama hapo hapo. Mama, nimekaa nimefikiria sana kwa akili zangu timamu, lakini sijapata majibu. Naona kabisa wewe utanisumbua. Yaani kwa ugonjwa wako huo wewe sio kupona leo wala kesho. Yaani ugonjwa wako nimeangalia kufa haufi, kupona hauponi. Kinachobakia ni usumbufu. Sasa tutanyimana amani kwenye haya maisha. Kwa hiyo basi mimi nimeamua nikutangulize. Kwa akili zangu timamu kabisa utangulie kwenda hela madukani. Tutakutana hapo baadaye. Kwa hiyo jiandae, hii ni safari ya kwenda ahela madukani.
Vipi Lameki?
Kuna kitu nimekumbuka. Sasa kinaniumiza sana akili. Mama, nimekaa nimefikiria sana kwa akili zangu timamu, lakini sijapata majibu. Naona kabisa wewe utanisumbua. Yaani kwa ugonjwa wako huo wewe sio kupona leo wala kesho. Yaani ugonjwa wako nimeangalia kufa haufi, kupona hauponi. Kinachobakia ni usumbufu. Sasa tutanyimana amani kwenye haya maisha. Kwa hiyo basi mimi nimeamua nikutangulize. Kwa akili zangu timamu kabisa, utangulie kwenda hela madukani. Tutakutana hapo baadaye. Kwa hiyo jiandae, hii ni safari ya kwenda ahela madukani.
Wifi, mimi nimekuitia hapa, naomba unisikilize kwa makini sana, maana humo ndani sasa imefika muda mwisho. Mme wangu wakati tuko wawili tu, yeye na mimi, alikuwa akiniacha 5,000 na kula 3,000 na kula 4,000, 1,000 lazima nibakize kwenye mchezo. Umenielewa? Lakini toka umeingia wewe na mwanao, yaani hiyo 5,000 kwangu ni nzito kuibakiza, wala haitoshi. Wifi, nimewachoka. Naomba muondoke wewe na mwanao, mmekuwa mzigo kwangu.
Wifi, tuonee huruma. Unajua mwanangu Kada ni mpambanaji mzuri, na hata mimi mwenyewe hali yangu haijatengamaa. Ikitengamaa tu wifi, mimi nitaondoka hapa. Naomba unionee huruma.
Wifi, hapa sio sehemu ya kituo cha watoto yatima eh? Hapa ni nyumbani kwangu pamoja na mume wangu. Yule ndio ni kakaako, lakini sasa kakako mwenyewe maisha tunayoishi humu ndani sasa hivi ni magumu zaidi. Sawa? Naomba unielewe kuhusu hilo. Nimewachoka, nimewachoka wewe pamoja na mwanao. Mimi siwezi kuwasaidia nyinyi. Kwanza una siku ngapi? Mbona sasa hivi unaendelea vizuri? Eh? Umekaa, umehudumiwa huduma ya kwanza, ya pili, ya tatu. Naomba uende nyumbani kwako.
Wifi, nimekuelewa. Nitaondoka.
Wifi, hapa sio kituo cha watoto yatima. Sio kwa kukuonea huruma muda wote, sawa?
Nitaondoka.
Wifi bwana, ni muda wa kwenda sokoni sasa, si unajua.
Shikamoo.
Marahaba za huko.
Ya, sio shangazi.
Marahaba, kwema eh?
Mama vipi, uko fresh?
Niko vizuri.
Uko poa kabisa? Kweli? Basi sawa, mimi nipo ndani kidogo.
Ila mwanangu Kada, katika magumu yote unayopitia mwanangu, jitahidi, Mungu atakusaidia.
Mama. Hilo mama, ondoa shaka. Hilo limeisha. Yaani hiyo barabara imenyoka. Yaani mimi napambana sana. Shangazi, nipo ndani.
Haya, sawa. Na sisi tunajiandaa kwenda sokoni kwanza.
Haya shangazi.
Semaji? Nimesema nimewachoka. Sitaki kurudia tena. Unaninyima uhuru.
Nimekwambia nitaondoka.
Unajua huyu Lameck kweli siku hizi kabadilika. Yaani tangia juzi taarifa hizi nimempa mimi tangia juzi kwamba leo kuna kikao aje hapa, mpaka dakika hii hajatokea. Kweli? Ah, kiti hicho hapo tumemwekea mpaka dakika hii bado hajatokea. Huyu mtoto anadharau kweli huyu.
Hivi mume wangu, huyo Lameki ni nani? Yule Lameki, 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 Lameki. Mwenye Lameki ni kidudu, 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 kidudu cha aina gani ambacho chenyewe hakisikii? Hicho kidudu kinatoka wapi? Eh?
Samahani ni wazee, nimechelewa kidogo.
Wewe. Ebu vua kwanza ile kofia yako. Vua kofia hiyo.
Mjomba, kwani kuna tatizo?
Utakujaje hapa? Yaani mimi mjomba wako hapo unanivalia kofia hiyo? Na nimekwambia kuna kikao au unadharau hichi kikao? Unadharau kikao?
Lakini mjomba mwenyewe si umevaa kofia?
Yaani wewe unajilinganisha na mimi? Lameck unajilinganisha na mimi?
Basi samahani.
Lameck umebadilika sana wewe. Wewe umebadilika sana wewe. Unamuona? Kada unamuona ndugu yako? Wewe una matatizo gani lakini wewe?
Basi samahani, yameisha.
Unamuona mwanao?
Yameisha, tuendelee na kikao.
Hivi mume wangu, Mlikuwa mnasemea Lameki mwenyewe ndio huyu. Mimi namjua huyu Lameki anaendesha taxi. Tena na request mimi mwenyewe ni abiria wake. Nikirequest namlipa hela yake keshi. Tena inasoma unaenda wapi, unashuka wapi, inasoma kiasi gani. Sio kwamba abiria wanalipa wanapanda gari lake kwa mkopo. Hiyo taxi ina hela balaa. Hivi Lameki anashindwa kumsaidia mama yake? Mama yake anatangatanga kama hana mtoto. Eh? Sikujua kama huyu Lameki ni nani. Nilikuwa nasikia tu Lameki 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 kidogo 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 kidogo. Kumbe Lameki mwenyewe ndio huyu.
Hivi jamani.
Makubwa.
Kada, nani huyu? Mbona kikao kimeingiliwa hiki? Wewe nani?
Wewe. Huyu ni shangazi yako. Huyu ni mke wangu. Baadaye ya yule nilivyomwacha ndo nimeoa huyu, nimechukua chombo. Si unaona chombo hichi? Sio nyinyi mnaokota okota tu huko, mnaokota okota. Unaona chombo hichi? Acha ujinga wako wewe.
Hapo mjomba. Pole sana mjomba. Pole sana.
Unanipa mimi pole?
Asante shangazi kwa kufahamu.
Hivi wewe Lameki, hivi wewe una matatizo gani wewe? Lameki una matatizo gani nakuuliza? Kwa nini umsaidii mama yako?
Yaani kaka, huyu labda akija kunisaidia mimi asikie nimeingia kaburini, kwa sababu mdogo wake ndo anayehangaika. Yaani kwa kila kitu ni mdogo wake, sijui kwa nini.
Unajua nyinyi mmejaa tu lawama. Yaani mmejazana na malawama lawama tu ya kunilaumu. Kwa sababu hamjui mimi pesa napata vipi, nakosa vipi, changamoto gani napitia. Mbona changamoto mniulize? Mnaniuliza tu pesa.
Lameki.
Nikiwa sina mimi mnataka niibe.
Yaani hata sasa hivi mimi simuelewi kabisa mwanangu huyu. Mimi ndo wakutibiwa kweli na mdogo wako? Eh? Yaani huoni tatizo lolote, yaani umejikalia tu, yaani una amani katika maisha yako kabisa. Mimi natibiwa na huyu, natibiwa na kaka yangu. Kweli wewe kama hauna hela kweli? Ama kweli kuzaa sio kupata, nimeamini.
Hivi Lameki, huyu ni nani wako?
Huyo ni mamangu.
Mama yako eh? Unalitambua kabisa kama huyu ni mama yako, si ndio?
Kabisa.
Kwa nini humjali mama yako? Mama yako ni wa kusaidia na wapita njia, anasaidiwa na wapita njia. Kada anahangaika hangaika, anaunga unga. Eh? Kweli wewe upo tu. Wewe una kazi wewe. Si unaendesha taxi wewe? Eh? Pesa ndogo ndogo hizi si unapata? Kuna shida gani ya kumsaidia mama yako? Huyu mama yako akasaidiwa na nani sasa? Kwa nini lakini unamtesa dadangu wewe?
Sasa anko, kama mimi sina pesa nifanye nini? Hivi mfano wewe anko, nikwambia hapo sasa hivi nipe milioni 1. Unayo?
Ni kweli mimi milioni 1 sasa hivi sina. Lakini wewe Lameki wewe unafanya kazi, una taxi wewe, kila siku pesa unapata.
Jamani, nitamvamia huyu. Huyu jamani, wewe nitamvamia huyu.
Jamani, hii ni Dar es Salaam, hatuko mkoani hapa. Tuko town, Bongo Dar es Salaam hii. Mambo ni mengi. Huu msije mkaona kama mimi sina pesa, sina pesa, sina. Ni kweli sina pesa kwa sababu mambo ni mengi.
Sasa Lameki nakwambiaje? Hapa leo huondoki mpaka utoe toa hela mama yako aende hospitali. Sasa hivi nakwambia.
Mimi sina pesa.
Lameki acha masiara.
Nikiwa na pesa nimwambia nitamhudumia, lakini kwa sasa mimi sina pesa. Mtanionea bure.
Lameki wewe lini utakuwa na pesa? Hata siku moja wewe hujatoa hata shilingi 100 kumsaidia mama yako. Lini utakuwa na pesa wewe?
Mjomba, mimi naomba mnielewe hivyo. Naona tunafokeana sasa.
Lameki, hebu kaa hapa. Nakwambia kaa hapa Lameki. Toa hela mama yako aende hospitali leo. Acha ujinga wewe.
Hivi unajua mjomba, wewe sio baba yangu.
Mimi sio babako lakini mimi ni mjomba wako. Mjomba kama mama, mjomba ni mama.
Ndio sina pesa sasa. Sina hela.
Unasemaje wewe? Wewe Lameki, Lameki rudi hapa.
Sina. Sina.
Lameki, wewe Lameki. Mimi nakwambia mtoto huyu.
Basi alafu huyu atakuwa na matatizo huyu,
Mume wangu nini unakifanya? Wewe huoni kama unanifedhesha jamii?
Mimi nafua nguo na mnyea mwili mzima.
usifanye hivyo kaka.
Niacheni.
Hebu tulia kwanza.
Kaka huyu ni mtoto eh?
Mimi namnyea mwili mzima huyu. Lazima apate laana. Lazima nimpe
Hapana
Na watulia
laana. Niacheni.
kaka, sikiliza, naomba ukae.
basi.
Huyu mtoto naona siku ya kunisikiliza mimi mpaka siku asikie nimeingia kaburini ndo atasikia yaani kwa sababu hivi usifanye chochote kakaangu, mwache.
Lakini dada, unajua na wewe pia nakulaumu.
Mwache.
Yaani wewe dada unazaa ovyo ovyo, unazaa tu ovyo ovyo. Toto gani sasa hivi unazaa? Toto gani ile umelizaa? Kwani lazima uzae? Huyu mtoto anastahili kupewa laana. Yaani mimi ameshanichanganya dada, ameshanichanganya. Yaani nimechanganyikiwa kabisa. Bora tu niondoke niende zangu nyumbani kwangu mimi.
Hebu unaenda wapi?
Sasa unaenda wapi na kati hapa ndio kwako?
Hapa ndo nyumbani kwako. Hebu kaa kwanza
Jamani,
Unaona sasa?
kwenye kiti.
mbona
Unaona?
Mbona na wewe sasa unaleta kivurugo kama Lameki sasa?
hivi?
Mnataka kuwa nani linki moja au?
Nishachanganyikiwa mimi. Nishachanganyikiwa. Wewe kada umemfanya nini huyu mwenzio lakini wewe kada wewe? Yaani wewe umekaa umeduaa tu hapa kama upo vile. Unaona sasa?
Sasa
Huyu naye atakuwa kama yule.
lakini mume wangu, hebu jaribu kutulia kwanza. Hiki ni kikao. Umekuja kugombana au tumekuja kusuluhisha?
Unajua mimi naamini mabosi muda mwingine sio watu wa kuwategemea. Kwa hiyo wewe ione pia ndio kama changamoto.
Kwa kweli nishindwa kuelewa nifanyeje. Sijakaa vizuri, nikapigiwa simu nyumbani, oh, mdogo wako anaumwa.
Basi nikawa nimeanza kujikuta taratibu taratibu kuelekea nyumbani pale. Nimefika pale kweli mdogo wangu nimemkuta kwenye hali mbaya sana yani. Kwenye hali mbaya. Basi pale tukaangalia utaratibu pale hivi wa kumpeleka hospitali, kulikuwa na kibeskeli kile cha mjomba wangu kile. Basi nikawa nimechukua kile, tukaanza taratibu kuelekea hospitali. Hatujafika mbali, kakako akatukuta njiani, kakako Lameki akatukuta njiani pale, shida ni nini? Tukamwambia bro, tusaidie, nini mgonjwa. Basi akatuambia mwingizeni ndani ya gari. Fika pale
Hebu ngoja kwanza. Yaani unamaanisha kwamba Lameck amewapatia msaada?
na sio tu kwamba msaada wa kutusaidia kumfikisha hospitali, hata kile kiasi kidogo ambacho tulikuwa tunadaiwa pale, huwezi amini alilipia aisee. Yaani gharama ya matibabu pale iliyohitajika, kiasi kilichohitajika pale alilipia.
Abel. Hebu subiri kwanza kidogo. Lameck ni kakaangu mimi. Na namfahamu vizuri sana. Namfahamu kiasi kwamba sijui niseme namfahamu vipi. Na natamani kufahamu, yani alivyowakuta njiani mnahangaika na huyo mgonjwa, yeye aliwapatia msaada kuwapeleka hospitali.
Alitupatia msaada na sio tu kwamba kutupeleka hospitali, pia alipotufikisha pale, kile kiasi ambacho kilihitajika kulipia pale, yani gharama za matibabu alilipia. 55,000 alilipia bro.
55,000.
55 kwambia hivi hivi 50 hivi 55 alilipia pale.
Yaani hii inanifunza sasa nione kwamba ikitokea labda umegombana na mumeo au na mkeo, haimaanishi uje kutoa taarifa nje kwamba umegombana na mumeo. Lakini kikawaida Lameck ni mwema kweli. Lameck ni mwema sana. Lameck ni mtu ambaye anasaidia watu. Binafsi sisi tunajivunia sana. Lameck yuko sawa sawa kabisa.
Kwa kweli kitu alichonifanyia bro, sijui niseme nini, lakini kiufupi ni kwamba Lameki yule kakako kabarikiwa sana. Yaani kama kubarikiwa, basi yule ana baraka zote. Ana baraka za mama, ana baraka, yani ana baraka mpaka mbinguni huko. Unajua Mungu kipindi hicho kuna manabii, kuna baadhi ya mitume ambao walikuwa wanajisifia. Lakini kwa karne hii tunayoishi sisi hii, basi Mungu anajivunia kakako Lameki. Na sio tu kakako Lameki, na familia yenu kiujumla. Mungu anajisifia sana. Yaani anajipatia utukufu kupitia familia yenu.
Yaani mimi sijui nimweke kwenye fungu gani. Unajua kuna kipindi mwanadamu anafanya matendo kama ya mnyama, na alafu mnyama mwenyewe anafanya matendo kama ya mwanadamu. Hivi anachokifanya Lameck kweli ni matendo ya mwanadamu? Anawezaje kutoa msaada katika sehemu ambayo sio ya kutoa msaada kwa mtu ambaye hamuhusu kwa kitu chochote kile? Alafu sisi ambao tunahusiana atoe msaada kwetu. Lameck, juzi hiyo wewe umetushusha sisi kwenye gari na ukasema diski haziroteti, ukatushusha sisi. Alafu hapo hapo eti umeenda kumsaidia mtu shilingi 55,000. Kwa hiyo hujaona thamani ya mama. Ni baba, kitendo cha kufa ni kipengele sana. Nashindwa kuelewa amepatwa na nini Lameck. Sasa leo ndo naamini kwamba mti mkubwa ukianguka ndege wote wanasambaratika. Maji kuzamisha, moto kuunguza. Hivi inawezekanaje eti Lameck ni mtu ambaye eti ana uwezo wa kutusaidia sisi, akaacha kutusaidia sisi, akaamua kumsaidia mtu ambaye hawezekani kabisa kusaidiwa kwa kipindi kama hiki wakati mama anaumwa? Mimi Lameck si mdogo wako? Yule uliyomshusha kwenye gari si mama yako? Hivi Lameck, yani kikweli Kweli Lameki sijui niko katika fungu gani. Sijui niko katika fungu la amphibia, sio mamalia. Lameki sio kama ni amphibia tu. Kwa sababu mamalia hawezi kuwa, yaani wewe ni amphibia rafiki yangu. Kawaida, yaani kawaida tu kiakili ya mwanadamu. Akili ya mwanadamu imekaa, imefanya research yake. Imeweza kufanya research vizuri kalisifu. Hivi inawezekanaje? Yaani usaidie mtu baki uache familia yako, inawezekanaje? Inawezekanaje Lameki?
Ile kazi ulionipa ya kutafuta pesa inayotoka kwenye kiganja cha Lameki nimeipata. Na ulisema nitakapoipata nikae naye siku 3. Na leo hii nimekuletea Chikundimu.
Una uhakika hiyo hela umeipata kwenye kiganja cha mkono wake?
Naam, nimeipata kwenye kiganja cha mikono yake mwenyewe.
Una uhakika?
Nina uhakika Chikundimu, pesa ni ya kwake.
Ni
Haya, mimi nakusikiliza.
Mimi shida yangu hata sio kubwa sana. Shida yangu 10,000 tu. Kama unayo naomba unisaidie Lameki.
10,000 tu?
10,000 tu ndugu yangu.
Sawa, hamna shida.
Asante sana Lameki, Mungu akubariki.
Usijali, kuwa na amani.
Kama nimekutuma unkunjulie. Ashuo, una uheke. Sasa nisikize vizuri. Hii hela ndio nitahakikisha yule bwana nampukutisha mpaka dunia ione kama shubiri. Nitamyayusha kile kitambi chake kilichokuwa kama kichuguu, yani mpaka dunia ione kama shubiri. Si unanielewa?
Yaani nakuaminia Chikundimu.
Kwa sababu ninaona kabisa yule tukimwacha tukimchekea chekea kazi zetu hapo mbele anakuja atuharibia. Kwa hiyo lazima tumuwahi mapema.
Kabisa. Yaani unachoongea ni cha ukweli kabisa. Wewe fanya unavyoweza ili yule jamaa tu, yaani mwisho wake atakuja kujua sisi ni kina nani.
Jiambe kama wewe ndio unayofanya kazi. Sasa nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri, bado sijamaliza shughuli. Jamani, leo sigilia nayo nimesahau.
Sasa Chikundimu, unaachaje kuvaa sidiria wewe?
Haya kuhusu, fanya yalokuleta. Nisikilize vizuri. Unapotoka hapa, mguu unautoa hapa unaenda nyumbani kwako. Naomba ukapike chakula kizuri. Kuna kidawa nitakupa, unaenda kukinyunyuzia pale nyuli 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 nyuli. Yule bwana hakikisha anakuja nyumbani. Si unanielewa?
Nimekuelewa.
Umtilie kile kidawa kile katika chakula, uhakikishe yale ataenda down. Akishaenda down, naomba umnyoe nywele zake uniletee mapema haraka.
Kumnyoa nywele tena?
Uelewi mbali hapo. Mbali hapo. Umnyoe nywele zake uniletee hapa. Hakuna kingine.
Lakini Chikundimu, ndawezaje kumnyoa nywele yule?
Wewe, kwani unamng'ata na meno? Unamnyoa na meno? Utajua wewe jinsi ya kufanya fanya mpaka nywele zake mimi nizipate. Safari isame.
Basi sawa, nimekuelewa, kwa heri.
Manu kidevu kama mkuki. Matangazo ya mechi viwanja vimejaa maji. Miguu manu.
Halo Lameki, nakuomba uje nyumbani kwangu mara moja.
Oya. Oya. Unalisa kidogo kidogo mwanangu. Ai. Wenzetu.
So mimi.
Nini?
Sijui ndo na data.
Nini mzee, twende huko basi mwanangu.
Lameki, samahani nilikuacha peke yako. Karibu chakula.
Asante sana. Naona kitu cha mtume.
Karibu, nimeandaa kwa ajili yako
Kwa busy nimeconcentrate na nani? Na bibi hapo na ni mwanao huyu eh? Mmefanana eh?
Ni binti yangu kipenzi.
Mm.
Yaani alikuwa ni mcheshi humu ndani. Yaani alikuwa ni binti wa aina yake kwa kweli.
Ase.
Alikuwa na upendo kwa wazazi wake. Na pia chakaramu shuleni huko ni mjanja kupitiliza na alikuwa na akili vibaya mno.
Ah. Mm.
Lakini alifariki.
Na ni mwanao huyu eh? Mmefanana eh?
Ni binti yangu kipenzi.
Mm.
Yaani alikuwa ni mcheshi humu ndani. Yaani alikuwa ni binti wa aina yake kwa kweli.
Ase.
Alikuwa na upendo kwa wazazi wake. Na pia chakaramu shuleni huko ni mjanja kupitiliza na alikuwa na akili vibaya mno.
Ah. Mm.
Lakini alifariki. Vipi Lameki?
Kuna kitu nimekumbuka sasa kinaniumiza sana akili. Kwa hiyo naomba niende mara moja afu nitakuja.
Lakini Lameki tafadhali, chakula hichi nimekuandalia wewe.
Nakuja kula, yani nitakuja kula kwanza.
Lameki please. Si ni ndugu, tunasaidiana vitu vingi sana. Nimeandaa kwa ajili yako hii chakula, naomba ule.
Kwa hiyo hapa ni nyumbani. Mimi muda wote naweza nikaja nikala na nikarelax kama kawaida.
Lakini Lameki, mbona hata kitu nilichokuitia bado sijakwambia?
Au utaniambia tu mimi nitakuja hapa, si ni nyumbani. Cha msingi tu sasa hivi acha niwahi kwanza, afu nikienda baada hapo nitajua kinachoendelea kule. Nitakuja nitakula tu. Wala usijali kabisa. Mm.
Umenisikitisha lakini.
Hamna, usijali. Usijali. Uwe na siku njema. Ah.
Mpango wetu lazima utimie, na usipotimia mimi nitaangamia.
Hey. Sasa mimi nilikuwa nasemaje? Ah, hamna bwana. Yaani mimi sasa hivi haya masuala ya kuendesha taxi sasa hivi naweza nikaachana nayo, sio muda, kwa sababu tayari nishawekeza biashara zangu. Nishakuwa na biashara kubwa kubwa kidogo. Kwa hiyo kwenye udereva taxi kuna zuga zuga tu, na zuga zuga tu. Si unajua sio kila mtu ajue maisha yako. Ila ngoja kwanza nitakupigia ndugu yangu. Ingia. Oh.
Mm.
Vipi?
Fresh brother, niambie.
Ah, karibu.
Asante vipi?
Naona leo umeamua kunifuata nyumbani.
Eh bana sasa.
Karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Jamani, leo umeamua kunisalimia au ndo surprise ya kuja nyumbani?
Ni kawaida. Unajua kuna kipindi unakuwa unaangalia wapi ulipokosea, wapi unapowauzi watu. Unajua binadamu sisi kikawaida hatujifahamu maisha yetu, ila watu wa pembeni wanakuwa wanatufahamu.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo mimi nimekaa nimeona kakaangu na mudhi hapa, labda kuna kitu fulani hakiendi sawa, nikiangalia upendo tuliokuwa tunaishi mwanzo, nilikuwa na hapana, nije kuomba msamaha kwanza, nirudi kwenye ile kada ambayo wewe unaifahamu. Nilikuwa nakuamkia basi, nimeanza sasa hivi kufungua kibubu yangu, nitakuamkia na vitu vingine vyote, nitapeleka vitu vile vile kama
Inatakiwa tu mnashirikiana mambo tofauti tofauti.
kabisa.
Sasa wewe unajitenga tenga sana, kwa hiyo karibu sana.
Asante sana. Sasa mimi nisipoteze muda, mimi bwana brother, nimekuja kiukweli nina jambo langu.
Japokuwa hujamuulizia mama, lakini mama yuko poa. Yuko salama.
Ndio nitaka nikuulizie mama anaendeleaje.
Mama yuko salama.
Okay.
Sasa mimi bwana kaka, kuna jambo langu mimi hapa nimekuja nalo. Kwa hiyo nikaona si vibaya nimshirikishe kaka yangu. Mimi sijalelewa peke yangu. Kwa hiyo naambiwa sijui baya, sijui kula na wakwenu, sijui mchuma jango na wakwao.
Hayo umesema wewe.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo bwana kaka, mimi nina kaproject kangu nimeona nije kukushirikisha.
Sawa. Sawa, hamna shida kabisa.
Sasa
Una shida gani?
kaka, mimi nina shida ya pesa. Nina shida ya pesa.
Pesa. Ingawa umechelewa kidogo, kuna pesa imetoka hapa sio muda. Kuna biashara fulani hivi nimefanya kwa kuna hela nimetoa, lakini una shida na shilingi ngapi?
Nafikiri basi kaka, mimi na shida ya pesa nyingi. Mimi bwana hapa kiukweli na shilingi 20,000. Kwa hiyo nikaona hii 20,000 nikamwambie kaka yangu anigee japo ya shilingi 30,000, niwe na shilingi 50,000, kuna kamradi kangu nataka nikafanya. Unajua bro, nimefanya research mtaani, nimekuja kugundua wanauza mahindi wanapata faida kubwa sana ukifikiria. Kipande kimoja ni shilingi 200. Kuna kingine ni 300, afu lile kubwa ni shilingi 1000 nzima. Lakini pia kule mfano hapo Ubungo wanauza mahindi shilingi 150, 200. Sasa hebu vuta picha, lile hindi moja linatoa vipande vingapi? Kwa hiyo nikaona nikushirikishe hili bro, na nikinipatia hiyo pesa niweke ndani nusu pesa hiyo, nusu nikanunulie mahindi, ili hata msingi ukifa bahati mbaya nachukua ile pesa ili mradi niimarishe msingi wangu. Ndio maana nikakufuata bro, unitengenezea mazingira.
Vizuri, lakini kwa kukushauri mimi kitu kingine kwamba hujafikiria labda biashara ya matunda, ndizi, parachichi, machungwa, matango, embe, kwa sababu kuna nafasi kubwa hapo kufanya biashara, kwa sababu mtu akikosa kuchukua chungwa anaweza akachukua ndizi, akikosa ndizi anaweza akachukua parachichi, akikosa parachichi anaweza akachukua matopetope. Yaani unachanganya matunda tofauti tofauti. Unaonaje hapo?
Hii ndio sababu pia mimi kuja kwako, kwa sababu 50,000 inatosha.
Kwa umepiga hesabu 50,000 inatosha. Kwa nini kuongezea 20,000?
30,000.
Ya 30,000. Sawa, sasa kwa hapa sina kabisa, nimeitoa, ila nikipata nitakwambia. Mimi ndio nitakushtua.
Sasa basi si nikupe hii 20,000 kangu ukae napo, alafu ukipata utanigea tu kwa pamoja, kwa sababu mimi naweza nikaitumia.
Laila. Nani Laila? Mimi Laila? Kama mimi Laila, wewe ni mama yangu. Kwa nini umenitoa? Kwa nini umeniua? Sasa nisikilize. Tutapigana vita asubuhi, mchana na usiku bila kupumzika, siku 360 na bila kuchoka. Umeniharibia maisha yangu, umekatili vitu vyangu, umenipotezea masomo yangu. Nilitamani kuishi kama binadamu siku zote, lakini umenifanya niishi kama mfu niliye hai ambaye sitambuliki. Umenipotezea kila kitu changu. Nakuchukia.
Hapana, 20,000 usinipatie, kwa sababu ukinipatia akili yako itaonekana haiko timamu kwenye kutunza pesa. Kwa hiyo hicho ni kipimo tosha pia wewe mwenyewe kuicontrol pesa yako unaitunza vipi, kwa sababu pesa bwana haina mwenyewe. Tutalipa hapa, mwisho wa siku utaanza kusema kaka namdai namdai, inakuwa sio vizuri. Cha msingi tu wewe Usubiri muda ukifika, mimi nikipata hiyo pesa nitakupatia, lakini pia unaniambia lini. Yaani nikutajie siku, nisije nikakuahidi afu mwisho siku ikafika siku fulani nikasema Jumatano, afu Jumatano hiyo pesa ikakosekana Jumatano, nitakuwa nimekudanganya.
Lakini kwa uchunguzi niliofanya mimi kaka, wewe ushinde mimi kulipa shilingi 50,000 kwa sababu nimegundua wewe kwenye taxi unazuga, una biashara zako nyingi ambazo zipo active kabisa zinaenda. Sasa kweli kaka, ukiniambia shilingi 30,000 huna hivi kweli bro, kweli wewe 30,000 unaweza kukosa kunisaidia mimi ndugu yako kada? Kweli nateseka kada, mimi naonekana ovyo, nacheza mapool table na kina Chado kina Nego kweli.
Ni sawa, lakini bwana, mimi naomba uende. Pesa mimi nikipata nakuletea.
Kwa hiyo bro, yani umenikataa kabisa.
Lakini nitakupatia tu. Ni jambo tu zuri tu. Nitakupatia tu. Kwa hiyo ungeenda siku nikipata nakupatia.
Sasa niambie siku gani lini? Kwa sababu mimi ninatunza pesa, mwisho siku nitachoka, nitaila, nitakosa hata basi nipata ka laptop wakanikauze tu mimi niweze kufidia hapo katika msingi wangu.
Kwa nini kwa king'ang'anizi? Sema kwambia sina. Wewe huna, ndio maana umekuja kuniomba. Na mimi sina, subiri nitafute nakupatia. Ubaya uko wapi? Nitakupatia pesa. Na hii laptop kuna biashara zangu, kuna file nimezisave humo. Kwa hiyo nikimaliza kufanya biashara zangu na nini nitakupatia laptop kitu gani? Ikiwezekana nitakununua nyingine. Mbona ni simple, vitu vidogo sana hivi.
Lini?
Nimekwambia nikimaliza nitakupatia. Mbona unakuwa msumbufu?
Ni basi nipata nauli, nipata 2,000 ni nipande gari. Kwa hiyo nimekuja na nauli kamili.
Kwani umekuja kunijaribu au?
Ndio nipe 2,000.
Umekuja kunijaribu?
Hapana, naomba tu
Basi nenda basi, mlango ule pale. Mimi nakujua wewe unatembea kwa mguu muda wote, 2000 ya nini? Kama sio uharibifu wa pesa huo. Itakiwa na akili ya kutunza pesa. Kwa staili ndio upande gari tu, kitu kidogo upande gari, si uharibifu wa pesa huo? Hebu acha mambo yako. Wewe ukishika pesa utaitunza kweli wewe?
sawa bro.
Samani. Una msumbufu tu, msumbufu tu.
Sijui ya kujua nini hapa kinaendelea. Kilichonileta hapa ni kutoa taarifa. Unanielewa?
Nakusikiliza.
Wewe ni mtu mwenye nguvu sana. Wewe ni mtu wa ajabu. Ni mtu mwenye ujasiri, ni mtu mwenye uthubutu. Hivyo basi, tutakupandisha cheo. Hiyo si ndio tamanio lako?
Nataka niwe juu kabisa. Yaani kwenye hilo mimi nataka niwe juu kabisa. Shida shida mimi sizitaki mimi. Yaani mimi nataka niwe juu. Yaani niwe rich. Ndio ndoto zangu mimi kubwa, niwe tajiri mkubwa.
Utakuwa tajiri wa matajiri ukifuata masharti yetu na maelekezo yetu tu. Najua unajua mkutano wetu unafanyika wapi, tena bila kuchelewa, ni kwa msisitizo.
Nakujua. Kwa nije kule.
Sina muda wa kupoteza na wewe, umeshaelewa.
Vitu vingine vya ajabu. Sasa hapa naona masemi hayo yanakuja, nimepanda cheo. Kama nimeanza kumzoea hivi, sasa hivi akija tulia. Namzoea zoea. Namzoea zoea. Sasa hapa kwa inabidi niende kwenye kikao. Naona mwanga wa maisha.
Wewe si abiria wangu wewe, nilikupakia kwenye gari.
Ni Mr. Uchebe.
Uchebe.
Na wewe si dereva?
Sasa vipi huko?
Ni kupambana na maisha pamoja na kutafuta. Ndio maana niko huko. Na wewe vipi?
Alafu wewe siku unaongea kigugumizi wewe.
Ndio. Ni kweli naongea kigugumizi, lakini kikifika kipindi cha kafara huku mzimuni tukishafika ndio kigugumizi changu kinazidi. Lakini kwa sasa niko fresh kabisa.
Kuona masharti.
Ni masharti yale ambayo tunayapatia huko.
Kuona wewe upo.
Hilo la kuuliza tena?
Ai.
Katika ulimwengu huu sijaona binadamu mwenye nguvu kama wewe. Hata sisi tunashangaa ni jinsi gani una uwezo mkubwa wa kufanya jambo kubwa mpaka ukatushangaza. Hivyo basi umepanda grade. Sharti unatakiwa uue, umwage damu na uende makaburini ukafufue wafu.
Hapana, mimi kwenye kuua huko sipo kabisa. Mimi hapa sijaja kufuata kuua jamani, mimi siwezi kuua kabisa. Eti mimi niue ndugu yangu?
Unaua? Kwani unaogopa nini? Si unatafuta tobo? Ua tu.
Afu wewe kumbe sio mzuri.
Unaua, si unatafuta tobo? Ua tu, kwa nini bwana?
Watu mmepinda. Eti yani mimi kiukweli kabisa niwaambieni kabisa ukweli. Yaani mimi kuchinja kuku mwenyewe yule. Nikijaribu tu kumchinja nitaota maruweruwe, purukushani na kimbizwa mpaka asubuhi silali. Afu mnanishauri mimi niue? Kweli? Silali. Afu mnanishauri mimi niue? Kweli? Jamani, mimi kuua utanisamehe kwa kweli. Mimi kuua kabisa, mimi huo moyo sina. Sina kabisa moyo wa kuchinja. Yaani ukiniambia nichinje kifaranga hapa mimi kwangu mimi shida. Mimi siwezi kuua, lakini mimi kuua mimi siwezi.
Lameck, unatakiwa ufuate masharti ninayokuambia. La sivyo utakuwa maskini wa kutupwa.
Hapana. Hadi mnachukua.
Yaani hiyo gari tutaichukua. Gari yenyewe ukumbuke hutumii mafuta wala haiendi garage. Tutakushusha chini.
Ila inabeba abiria. Hapa na penyewe umesema. Hizi hela tamu, rudi nyumbani tena bila hela tena shida. Basi tutatoa eti.
Hakuna shida.
Basi tutajifikiria.
Tobo tu.
Tutajifikiria. Lakini waganga waongo, mimi nilivyoenda kutafuta connection yenu nyinyi waliniambia hivi, nikitimiza tu masharti hakuna shida. Ila nikitaka kupanda viwango ninaweza nikatoa kafara ya kuku, ya mbuzi, ila nikitaka kuwa big billionaire kama ambavyo nahitaji mimi, natoa ng'ombe tena dume. Inaitwa sijui maksai ile natoa. Sasa wewe nyinyi mnaniambia mimi niue binadamu tena mtu? Hapo mimi ndo hapo mimi ugumu ndo nakuja hapo yani.
Tulikuwa tunakukaribisha tu. Ushaingia kwenye hichi chama, kutoka ni ngumu.
Yaani kumbe waganga waongo eh? Wanakuvuta mdogo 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 mdogo, mwisho siku unaingia kwenye timeline. Basi sawa. Nitakalo kuwa naliwe, hamna shida. Mimi nimekubali. Nimeridhia.
Hivi ndo unaondoka?
Ndio natoka.
Hivi mume wangu?
Ndio.
Ninapokuambia wewe kuwa wakati ule tukiwa ndani na kushikashika kidevu na kupapasa papasa kuhusu ndugu zako, naona unielewi, si ndio eh?
Sasa sikuelewi vipi mke wangu?
Sasa leo unaongea hapa, hatufanyi chochote kile, wala hatupo ndani. Naomba unisikilize. Nimewachoka hawa ndugu zako.
Unasemaje mke wangu?
Yaani nimekuchoka kuanzia wewe mpaka hawa ndugu zako. Unanikela, wananinyima starehe na wewe, wananinyima hata kula sishibi. Sasa hivi jinsi gani ninavyoteseka eh?
Hii mke wangu, hayo unayoongea wewe mwenyewe unajisikia kweli? Eh? Hayo unaongea wewe mwenyewe unajisikia? Mimi yule ni dada yangu na yule mwingine ni mtoto wake, kwa hiyo hata mimi pia ni mtoto wangu. Ndugu zangu mimi wale. Hivi hebu angalia kwa mfano ndio ingekuwa wewe ndugu zako wewe, alafu mimi ndo naongea maneno hayo unazungumza wewe, wewe ungejisikiaje?
Kujisikia kwangu wakishatoka hawa watu humu ndani, wakishatoka pa hapo ndo nitajisikia vizuri, iwe ndugu zangu iwe ndugu zako. Sema hivi, mimi sasa hivi nimewachoka. He, unisikii?
Hivi kabisa mke wangu unazungumza hivyo kweli? Sasa hebu hizi nguo ziweke vizuri basi kwanza. Ziweke zinyoroshe nyoshe vizuri, maana jinsi ulivyoanika hapo. Unaona bwana? Dada za saizi
Salama.
anika nguo vizuri tu, zinyoshe vizuri, haina shida. Baadaye ile pasi kule ndani sipo, utanyosha nyosha tu, haina shida. Zinyoshe tu. Sawa eh? Mjomba. Mjomba.
Yeah.
Kada.
Eh.
Njoo mara moja.
Yeah.
Vipi?
Fresh.
Unajua nilivyokaa hapa nazungumza na shangazi yako na kesi kama kuna mtu kapita hapa.
Ai, nilipita nilitokea huko nienda huko.
Kumbe ni wewe.
Eh.
Hivi kada. Unaishije na shangazi yako?
Ah, shangazi. Ah, fresh, mbona fresh tu?
Mnaishi vizuri kabisa.
Ah, fresh sana, yani fresh sana.
Hamna tatizo lolote.
Si shangazi. Ah, ana mbona fresh hapo tunacheka sana.
Shangazi.
Eh, shangazi hivi, shangazi vile, yani fresh. Eh, ondoa haya. Fresh tu mbona.
Sawa. Kada, huo ndio ukubwa. Wanaposema kuwa uyaone, sio uyaone majengo na magari. Ndio mambo kama haya, mitihani kama hiyo. Sawa. Na katika maisha kuna kona kona nyingi sana. Yaani maisha sio sawa na barabara iliyonyooka moja kwa moja. Sawa eh? Hata hizo barabara zimenyooka, lakini mbele huko unakuta kuna bonde, kuna mlima, kuna kona. Ndio maisha yalivyo. Sawa ndugu yangu?
Eh, hamna shida.
Huo ndio wanaume. Jikaze, jikaze ndugu yangu. Ndio kukua huko, ndio umekua. Mama anakutegemea, ndio umekua, ndio wanaume huo kada. Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Safi sana mjomba. Endelea hivyo hivyo kada. Kada, endelea hivyo hivyo. Jitume, jikaze, jitume kiume. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Sawa. Basi kada, mimi ngoja kidogo nitoke nielekee kwenye mihangaiko mihangaiko. Sawa ndugu yangu? Ila zingatia nilivyokushauri. Sawa kada eh? Sawa mjomba.
Mwanangu Kada, pole mwanangu, pole kuwa uyaone mwanangu. Yatapita tu mwanangu. Sawa.
Umekuja na nani?
Unauliza swali, unauliza jibu.
Nauliza jibu kwa sababu wewe unaweza kuendesha gari wewe?
Na kuona una furaha kwa kuona hii gari. Si ndio ilivyokuwa unataka ama sivyo?
Hivi. Hivi ndo safi. Hivi ndo nataka mimi vitu kama hivi, vitu vyeusi vinang'aa.
Tumekupa unachokitaka
Wewe acha utani.
na tutakupa zaidi ya hivi unavyovitaka.
Kwa hiyo ndio kuniambia hivi.
Ni mali yako kwa sasa.
Ha?
Ukizingua, ukicheza cheza, haitokuwa mali yako kamwe.
Hamna sasa, hamna, huyu mnanichanganya sasa hapo. Mimi nazingua na nini tena? Mimi tena.
Maisha kutimiziana. Tumekutimizia unachokihitaji na wewe utatutimizia tunachokihitaji.
Sasa kwa staili hii. Hivi kabisa hivi. Mbona hamna, mimi sina shida.
Usiende kinyume na tunachokihitaji.
Sawa.
Hii ni mali yako kwa sasa, miliki yako yote hii.
Sawa, mimi nashukuru. Naona kabisa napata mwanga wa maisha, vitu vinaanza kuja, vitu vizuri vizuri. Lakini mimi nilikuwa na ombi moja tu. Ombi mamangu, hebu angalieni kuhusu swala la mamangu. Nilegezeni hata masharti kidogo. Japo niweze hata kumsaidia mama. Yaani mama ni mzazi eti. Yaani mama alikuwa halali kwa ajili yangu. Yaani mimi mpaka nilale yeye ndo alale. Ali mpaka mimi nishibe. Yaani mimi nishibe mimi yeye ndo ale. Hata asiposhiba lazima nibakizie kiporo. Mama huyo huyo alikuwa anahakikisha mimi nasoma, naishi vizuri. Huyo huyo mamangu huyo huyo mmoja. Lakini huyo huyo mama bado pia mama ni Mungu wa pili duniani hapa. Sasa kama mtakuwa mnashindwa kulegezea masharti, huyu mama huyo alikuwa anaenda shambani analima, lakini mpaka mimi niwepo hakikisha mimi nimetulia. Nikilia tu anaahirisha shughuli zake zote kuhakikisha mimi mtu wake na nyamaza na kuwa. Alafu leo hii nisimsaidie kweli jamani, kweli na huruma. Na umeeta nimsaidie mamangu kidogo tu. Eti.
Sawa, nimekuelewa Lameki. Kwa kuwa na mimi nilikuwa na mama kama wewe, nitamshawishi mkuu ili akubali.
Hapo utakuwa umecheza kama Pele. Yaani wewe utakuwa umecheza kama Pele. Kaongea na hamna, sijamaanisha nini Pele.
Nani Pele? Usilete maneno yako ya kiuni hapa. Nikiwa katika jambo langu, naomba na wewe kama mimi ninavyokuwa. Usilete masiara.
Mimi nimesema utakuwa umefanya vizuri kuongea nao. Mnabadilika badilika na nyinyi. Sawa bwana. Nitashukuru ukilifikisha hilo swala.
Furahia maisha.
Chuma mpya. Yaani hapa sasa hivi full kiyoyozi. Kiyoyozi. Baridi. Sasa hapa naanza kuona mwanga wa maisha. Hapa akisema ng'ombe natoa, sijui mbuzi nini natoa. Lakini vitu vitamu siku zote vina uchungu wake. Sio kama wananiingiza kwenye mtego hawa. Yaani kumbe kuna maisha rahisi tu. Tulia, kada nini? Kumbe kuna maisha rahisi tu. Yaani kuna maisha ambayo unaweza ukaseti tu mipango, mambo yakawa yanakuja tu. Sio wewe ubebe zege, ubebe zege, uteseke.
Wewe Kada. Kada. Kada mwanangu. Kada.
Mama.
Mbona unapanga saa hizi tena?
Kawaida tu mama.
Kawaida.
Mama.
Sijazoea kukuona hali kama hii.
Mama na wewe si uende ndani. Kwani si uende ndani tu wewe?
Mimi sijazoea kukuona hali kama hii. Kada mwanangu.
Mama.
Hilo ni panga lakini.
Kweli nilipanga mama.
Ehe.
Lakini umeona nilipanga hivi. Nataka nikajaribu katika mwili wa Lameck, nikipiga ngwi. Kama lisipoingia nitajua kweli yule ni Lameck. Lakini kama likiingia maana yake yeye sio Lameck. Haiwezekani Lameck atufanyie hivi mama. Sababu gani akufanyia hivi Lameck? Lameck umemzaa kwa uchungu lakini anashindwa kukusaidia, afu anatupa shida sisi katika kiasi kwamba
Kada, kumbuka hilo ni panga. Utaniua mamako na presha kada.
mama, unafahamu ninavyokuheshimu sana. Unafahamu sikuwahi kukukosea. Unafahamu vitu vingi nafanya kwa sababu yako wewe. Lakini sisi hatuwezi kuteseka kwa mpumbavu mmoja. Sasa mama, sasa ni bora nimtangulize ili asichume dhambi nyingi kwako wewe. Kwa sababu hiki ninachokifanya ni cha heri kuliko kumwacha aendelee kukutesa wewe huku akiwa anabeba dhambi nyingi. Afu ni kakaangu lazima nimuonee huruma. Naenda kumpiga nge, afu nione itakuwaje.
Hapana mwanangu.
Hakuna cha hapana, hakuna cha hapana.
Hapana. Yaani unataka kunitia tupu kada? Kada usiende kuua watu wengine huko kada. Kada mwanangu. Kaka. Kaka. Jamani. Sijui hata anaenda kufanya kitu gani huko jamani. Mungu wangu nisaidie mimi.
Mama, funga mkanda, safari ianze.